Mtazamaji wa TimesMajira TV, karibu katika News Updates. Mimi ni Jacqueline Martin. Basi endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook, Twitter na YouTube channel yetu. Rais wa Marekani Donald Trump ametumia ukurasa wake wa Twitter kulalamika kuwa anaongoza kwa kura nyingi, lakini wanachofanya ni kumwibia ili tu asishinde. Na nukuu maneno yake: "Tunaongoza kwa kura nyingi sana, lakini wanajaribu kutuibia. Hatuwezi kuwaruhusu wafanye hivi. Kura haziwezi kuhesabiwa baada ya vituo kufungwa." Trump amesema hii ni aibu kubwa kwa nchi yetu, na kaongeza kwamba anapanga kwenda mahakama ya juu zaidi kupinga matokeo ya uchaguzi. Kura zinahesabiwa katika majimbo yote hivi sasa, na katika majimbo ya mashariki inaonekana wagombea hao wawili wanapata ushindi katika ngome zao za kawaida, wakati ushindani uko katika majimbo mengi na imekuwa vigumu kutabiri nani atapata ushindi. Marekani, ushindi unategemea zaidi katika majimbo, kwani kila mmoja anagombania wajumbe wa majimbo hayo kuweza kushinda uchaguzi. Kuweza kupata ushindi, mgombea kiti cha urais anahitaji kupata kura 270 za wajumbe wa majimbo. Marekani ikiwa na majimbo 50, wagombea wakiwa wawili na mamilioni ya wapiga kura. Mpaka sasa majimbo 39 yamehesabiwa. Lakini mpaka sasa majimbo 39 yalivyohesabiwa, Biden ana kura 238 huku Trump akiwa na kura 213. Basi endelea kutufuatilia kwenye Instagram account yetu ya Times Majira, kwenye Twitter account yetu ya Times Majira na kwenye website yetu ya www.timesmajira.co.tz, lakini pia kwenye YouTube channel yetu ya TimesMajira TV kwa matukio mbalimbali. Mimi ni Jacqueline Martin wa TimesMajira TV.